Hivyo nchini. Lakini kabla ya hayo, viongozi katika kaunti ya Meru wamekashifu vikali vurugu na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa wakati wa maandamano ya Saba Saba, wakitaja hatua hiyo kama inayolenga kusambaratisha uchumi wa kaunti hiyo. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma, mratibu wa kaunti hiyo Jacob Ouma pamoja na wazee wa Njuri Ncheke walielezea wasiwasi kuhusu uharibifu na maafa ya maandamano. Gavana Mutuma amesema ghasia hizo zimewavunja moyo wawekezaji na kusambaratisha biashara nyingi ambazo zilikuwa tegemeo kwa wakazi. Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Meru Jacob Mungania ametoa wito kwa wakazi pamoja na wafanyabiashara kuhakikisha wanalinda biashara zao, akihimiza polisi kutekeleza wajibu wake inavyostahili.
Wizi na uharibifu mingi. Zile vitu zilibio hapa ni zile vitu inasaidia kujenga soko, na hii soko itasaidia wamama, itasaidia vijana ya hapa Maua. So ni furaha kwetu kuona kwamba zaidi ya simiti 80 kwa usiku moja imeweza kurudishwa, hata mbao. Na vile vile saa hata tumepata simu mingi ya watu ambao wako tayari kurudisha simiti na mbao, hata ile fertilizer, and we are appealing to them waendelee kurudisha.
Hapa site kulikuwa na material mingi. Kwanza kulikuwa na mbao karibu fiti 7200, that's 700, 7200. Alafu kulikuwa na simiti mifuko 1900 na pia kuna zile vifaa tulikuwa tumeweka kwa maofisi, hizo pia waliweza kutoa.
Familia moja mjini Thika.